Yes, mambo vipi? Ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, wahenga walisemaga kwamba kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vinaichanganya dunia hii ya kizazi kipya. Yaani hapa walimaanisha kwamba ni mapenzi na pesa. Sasa bwana, kama wewe kuchanganya pesa, basi moja kwa moja zitakuchanganya mapenzi. Yaani mapenzi na pesa ndio vitu ambavyo vimeiteka dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka hapa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, nikwambie tu kwamba taarifa hii hapa tunakuzungumzia watu wakubwa wawili katika upande huu hapa wa Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide ambaye ni Rajab Abdul Kahali ama Harmonize. Lakini pia vile vile nitagusia mwanadada ambaye ameuchanganya moyo wa Harmonize kwa kiasi kikubwa sana, ambaye ni Mama Paula ama Mama P ama Kajala Masanja. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Harmonize na Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, nikwambie tu kwamba tumekuwa tukiona vitu tofauti tofauti, baadhi vikichanganya watu na baadhi vikikasaa watu. Yaani kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Harmonize na Kajala Frida hawajarudiana, lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize wamerudiana. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwachanganya watu kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule pale wa Instagram. Lakini jibu ni kwamba watu hao wawili bado hawajarudiana, ila ni kwamba kuna viashiria vichache ama viashiria vidogo vidogo ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba watu hawa wako mbioni kurudiana. Yaani Kajala Masanja yuko mbioni kumsamehe mtu mzima Harmonize na kuweza kurudisha uhusiano wa kimapenzi kama ilivyokuwa awali huko nyuma. Sasa bwana, kuna kitu hapa ambacho mtu mzima Konde Boy amekifanya, na hii amelifanya moja kwa moja imeenda kwa mpenzi wake ambaye amekuwa akimchanganya kweli kweli, ambaye ni Kajala Masanja. Tukumbuke wazi kabisa kwamba alifanya vitu tofauti tofauti vingi kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Kajala Masanja, lakini pia vile kwa ajili ya kuonesha upendo wa dhati kabisa kwa mrembo huyu ambaye ni Mama P ama Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba aliweka bango pale Kinondoni Manyanya ambalo alitumia takriban milioni 12 kuweka bango hilo mpaka hivi leo, lakini pia vile vile aliweza kununua vieni na bracelet takriban milioni 5, lakini pia vile vile alitumia takriban milioni 3 kwa ajili ya maua mazuri yenye kunukia kabisa kwenda moja kwa moja kwa Kajala Masanja ama Mama P. Lakini jambo kubwa kuliko ambalo lilishangaza watu wengi kabisa na lilizua taharuki kubwa kabisa katika nchi hii nzima ya Tanzania ni baada ya kuweka ahadi kabisa kwamba atanunua gari la rangi mbili ambazo ni Range, lakini tunafahamu kwamba amefanya hilo na hilo limetimia kabisa baada ya mtu mzima Harmonize kununua gari mbili ya aina ya Range Rover Sport. Hivyo basi kuna Range nyeupe na Range nyeusi, zote hizi ni kwa ajili ya Kajala Frida tu aweze kurudi nyumbani. Sasa bwana, kuna kitu ambacho amekifanya bwana, hii ni kitu kikubwa na kimeshangaza zaidi kuonesha wazi kabisa kwamba sasa hivi kuna asilimia chache kabisa ya Kajala Masanja kuwa na mtu mzima Harmonize. Yani kuna zile asilimia zimebaki chache kabisa kwa ajili ya Masanja, kwa ajili ya Kajala Masanja kurudi kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Nikumbushe kidogo, wiki moja nyuma, mtu mzima Konde Boy bwana aliposti picha ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba amemposti Kajala Masanja katika peji yake nzima ya Instagram baada ya Kajala Masanja kumunblock mtu mzima Harmonize katika peji yake nzima ya Instagram. Bwana Harmonize alimposti Kajala Masanja na pia vile vile akaandika kwamba huyu ndio mwanamke ambaye anatarajia kuwa naye katika maisha yake yote ambayo yamebakia hapa duniani. Lakini pia vile vile aliandika kwamba huyu ndio mwanamke ambaye anampa furaha kila siku. Lakini bwana, kuna ujumbe hapa ameandika siku ya leo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba baada ya kuzifanyia gari hizi mbili Range Rover Sport usafi wa hali ya juu, na kuna maneno ameweza kuandika hapa kwa ajili ya Kajala Masanja na pia vile kwa ajili ya magari yake haya mawili kufika moja kwa moja kwa mtu mzima Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, tukasoma ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Instagram.
Ameandika hivi mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram, ameandika hivi: my human car are so sweet than mine. Narudia tena, ameandika hivi: my human car are so sweet than mine, akimaanisha kwamba gari za mpenzi wake ni nzuri kuliko za kwake. Bwana, huu ni ujumbe ambao ameandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba gari hizo mbili zile Range Rover Sport rangi nyeupe na rangi nyeusi zimefanyiwa usafi wa hali ya juu kabisa, na pia vile vile akazipiga picha siku ya leo na kuweka katika upande mzima wa Insta story yake na kuweza kuandika maneno hayo hapo ambayo nimekusomea hapo, my human cars are so sweet than mine, akimaanisha kwamba magari ya mpenzi wake ama magari ya mke wake ya mpenzi wake ni mazuri kweli kweli kuliko ya kwake. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana na magari mawili ya kifahari. Nazungumzia Land Cruiser V8 rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hivyo basi pia vile vile amefanya hivyo pia kwa mpenzi wake Kajala Masanja baada ya kumnunulia rangi pia nyeupe na nyeusi, kwa sababu Kajala Masanja amekuwa akipenda rangi hizo kubwa mbili, rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hivyo basi gari hizo mbili leo hii amezifanyia usafi wa nguvu, yani usafi wa nje na usafi wa ndani kabisa, na pia katika post katika page yake nzima ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story, na kadhaa kuzisifia gari hizo kwamba ni nzuri kuliko gari zake. Bwana, cha msingi ni wewe kutoa maoni yako kwamba ipi gari kali na ipi gari za muonekano mzuri kati ya V8 za Harmonize na hizi hapa Range Rover Sport za baby mama ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli katika upande mzima wa Instagram, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Yani hapa nasubiri Kajala mwenyewe tu aweze kurudi nyumbani na aweze kukabidhiwa magari yake kabisa kabisa, na aweze kuenjoy na magari hayo mawili ambayo ni Range Rover Sport. Bwana, kuna wadau wengi ambao wanapenda Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani, lakini kuna baadhi ya wadau hawapendi kuona Kajala Masanja akiwa na Harmonize. Ni kuelekea hapa nyuma ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna jamaa hapa na mke wake, nazungumzia Amber Rutty na mume wake wameshachora tattoo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba wao wanafanya vitu vikali na vitu vibaya kabisa kama Kajala Masanja akirudiana na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika mwaka 2022. Hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu hawapendi mahusiano ya Kajala na mtu mzima Harmonize, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitamani kuona wazi kabisa kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize wanaweza kuyamaliza mambo yao na kuwa pamoja kama awali huko nyuma. Bwana, cha msingi ni kurudisha maoni yako, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.